Waziri Mkuu Majaliwa amesema kuanzishwa kwa masoko ya madini kila mkoa kutasaidia wananchi kupata masoko ya uhakika ya madini, hali ambayo itasaidia serikali kunufaika na mrabaha na tozo mbalimbali zinazotolewa kwa mujibu wa sheria.
Na mkutano huu unaweza kujenga uelewa wa pamoja sote, wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa, lakini pia na maafisa madini wakazi wa mikoa yetu, na hasa kuhusu kanuni ambazo zimetolewa maelekezo hapa kwamba zimeshatoka na zitaendelea sasa kuboreshwa, na sasa nyie wote mnakuja kupata maelekezo hayo na kila mmoja aweze kuona umuhimu wa kuendelea na kanuni hizo. Lakini hasa kanuni hizi zinatoa mwelekeo wa namna kuendesha masoko ya madini hapa nchini.
Waziri wa Madini Doto Biteko akaweka bayana mikakati waliojiwekea ikiwa ni pamoja na kutoa kipaumbele kwa wazawa.
Maana tumekuwa pia na changamoto kubwa, unakuta kwenye mgodi kazi ambayo ingeweza kufanywa na Mtanzania amekuwepo raia wa kigeni. Kwenye migodi mingine unakuta security manager tu sio raia wa Tanzania, ni mgeni. Kwa hiyo sheria hii sasa imefunga hiyo milango, imewapa fursa zaidi wa Tanzania kushiriki kwenye.
Kikao kazi hiki kwa wakuu wa mikoa kote nchini kimekuja ikiwa ni siku chache tu baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli kukutana na wadau wa madini nchini, ambapo aliagiza Wizara ya Madini kuanzisha masoko ya madini katika kila mkoa, hali itakayosaidia serikali kuongeza mapato kupitia sekta hiyo nyeti ya madini pamoja na kudhibiti mianya ya utoroshaji wa madini. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.